Mwenyekiti, nianze kwa kujisikitikia mwenyewe kwamba asubuhi ya leo nitaongea mambo ambayo nina hakika ya 100% kwamba ninaowaambia hawasikii.
Hawasikii au hawapendi?
Hawasikii.
Sasa kwa nini unawaambia?
Yaani ni bora wangelikuwa wanapenda kusikiliza wasitende, lakini hawa ambao nitazungumza habari zao hawasikii. Kwa hiyo unaona mwenyekiti, kamati yako imenipa mzigo wa kuzungumza, yani ni kama vile najifurahisha.
Kama nakutanguliza hivi.
Nawezaje mimi nikakaa kwenye kipindi kama hiki nikaiambia Marekani ina makosa? Nitasema najisumbua.
Ndio.
Hawatasikia, hawanisikii kabisa. Na hili ndio jambo linalonisikitisha. Lakini pengine kwa sababu ya nchi yangu nitasema ili niwaambie kwamba Tanzania ya leo haiko huru. Afrika ya leo haiko huru.
Nani ambaye haipo huru? Hapo inatakiwa uwe specific. Kwa sababu unaposema haipo huru, inawezekana taifa lipo huru kwa mataifa mengine, kwa maana ya kwamba kuzungumza na kufanya wanachotakiwa kufanya, au wananchi ambao wapo ndani ya Tanzania ndo wapo huru.
Mwenyekiti, zingatia hoja, umezungumzia wakubwa wa Ulaya
Ndio.
against sisi huku na matamko, kwa sababu wanatutamkia sisi.
Ndio.
Na mimi nikisema hivyo maana yake nataka niwaambie Watanzania, nataka niiambie Afrika, nataka niambie mataifa machanga kwamba hayako huru, kwa sababu dunia ya leo ipo kama ilivyokuwepo. Kilichobadilika ni ukurasa, lakini maandiko yake ni yale yale. Waliokuja kuzitawala Afrika, malengo yao na matakwa yao na mipango na kila kitu kilichowaleta kuitawala Afrika ndicho wanachokifanya sasa kuitawala tena Afrika. Kwa nini nasema mwenyekiti, ukoloni huu tuliokuwa nao sasa hivi yawezekana ukawa ni ukoloni mbaya zaidi kuliko tuliokuwa nao mwanzo. Kwa sababu tulikuwa na ukoloni tukapewa uhuru wa bendera, lakini tukanyang'anywa tena uhuru kwa kuletewa utumwa mamboleo ambao ndo huu tunaoendelea nao. Leo tuna utumwa mamboleo, utumwa ambao mfumo wake mkubwa ni kama samaki wakubwa wanawala wadogo. Kwa hiyo tunapozungumza Ulaya, tunapozungumza Marekani, tunapozungumza nchi kubwa kiuchumi duniani, ni samaki ambao wapo wanaishi kwa kula wenzao. Marekani anakula wenzake Afrika, anakula wadogo walioko nchi zinazoendelea, ndio maisha yake. Samaki wakubwa hawawezi kuishi baharini kama hawajawala wadogo. Kwa hiyo leo mwenyekiti, hata ukiniambia unasema wanatusaidia, hawatusaidii, wanatuangamiza. Kwa sababu kile ambacho kinatukuta sisi ni kibaya zaidi kile kuliko wanachonufaika wao. Misaada wanaotupatia ni midogo zaidi kuliko mali wanazoiba Afrika na nchi nyingine zinazoendelea. Kwa hiyo kile tunachopewa ni kama chambo tu, kwamba unawekewa kadagaa kadogo umeze uvuliwe wewe. Sasa tunaletewa chambo, ukipewa kamsaada kwa sababu una njaa, kamekuja kwenye ndoana hivi, unameza. Afrika inameza chambo, mataifa yanayoendelea yanameza chambo. Lakini mwenyekiti, huu ni utumwa mamboleo ambao ni ukoloni huu mamboleo ndio wenye ubaya zaidi kupata kushuhudia duniani, kwa sababu watu wanaokufa sasa hivi kwa ukoloni huu mamboleo ni wengi zaidi kuliko waliokufa enzi za mapigano ya kina Nyerere. Nyerere hakuwa watu wengi kwa kupigania uhuru, lakini leo Tanzania na Afrika wakati mwingine inaua watu wengi zaidi kwa ajili ya kuwatumikia ukoloni mamboleo. Na hili jambo mwenyekiti, ni vema nilizungumze, likae wazi kwamba hapa tulipo tumefika kwa sababu hatuna chaguo. Marekani na nchi za Ulaya zinatutawala kwa sababu sisi ni wadogo. Na mwenyekiti, nitasikitika sana Najua swali lako litakalofuata utaniuliza tufanye nini, na huko ndiko nitajua Mungu atanisaidia nitakachokujibu. Lakini itakuwa ni vigumu kweli kweli.
Nimeanza kutabirika sasa hivi.
Leo hii Marekani ambaye anaketi kuijadili Tanzania, mabaraza yake yanaketi kujadili demokrasia ya Tanzania, ni Marekani huyo huyo anayemshikilia rais wa Venezuela kwa mabavu, kwa kukiuka misingi mikubwa kabisa kabisa ya Umoja Mataifa, kukamata rais wa nchi nyingine kwa kijeshi na kumleta ndani ya nchi yako.
Lakini utaratibu wa sheria yao si wanasema kitu ambacho kipo katika himaya yao ambacho wanakimudu, huruhusiwi kuingia na wala huruhusiwi kupiga kelele.
Venezuela ni nchi huru,
Ipo huru lakini si ipo katika himaya ambayo wao wanaicontrol.
hawana himaya. Ukitaja Venezuela umaanishi Marekani, ni vitu vitofauti.
Umaanishi Marekani, lakini kwa nini mpaka leo tunaiona vita ya Urusi na Ukraine?
Haumaanishi kwamba Ukraine ni Urusi. Na mwenyekiti, hao wanaoketi kutujadili kwamba hao wanaotaka kuwepo na demokrasia ndio hao wamepeleka ugaidi Irani, wameua watu Irani. Hao wanaotaka demokrasia, hao wanaotaka demokrasia wako Gaza wanaua watu, wanataka demokrasia. Lakini nini ukisikiliza kwenye masikio ya wale wanaofanya hayo matendo, wa Marekani wanamaga, wanasema make America great again. Kwa nani? Ilikuwa ndogo lini? Wapi? Kwa nani? Lakini make America great again maana yake uwe watu, uwe mkubwa, uwe na sauti. Ndio hii tunaocheza nayo hapa.
Kafanabo anaandika maelezo yaendane na suti, koti uliovaa. Kuna hapo nimesoma mwisho wa ujumbe juu pale.
Kafanabo, niache kwanza niendelee. Utaniambia baadaye. Na mwenyekiti niache.
Analongwa.
Usinitoe kwenye pointi zangu. Kwa hiyo mwenyekiti, tunachokisema hapa, hawa wanaotuhubiria sisi tuwe na demokrasia ndio wa kwanza kuvunja demokrasia duniani. Na dunia inashuhudia. Unawezaje ukarusha wewe ndege ukaenda kumuua rais, ukamuua kiongozi wa taifa jingine, afu ukaachwa tu? Ila kwa sababu ni samaki wakubwa wanastahili kuwala wadogo.
Ndio taratibu.
Unawezaje wewe ukatoka ukatengeneza silaha hivi? Niambie, hawa tunalalamika M23 wana kiwanda wapi cha kutengeneza drones? Wana kiwanda wapi cha kutengeneza hayo makatapila, hayo mavifaru? Wapi wamejenga hicho kiwanda?
Si wanadhaminiwa?
Wapi wamepata silaha? Wapi wana kiwanda wapi?
Si wanadhaminiwa?
Leo M23 wanasumbua watu, wanakufa Sudani usiku na mchana, wanakufa wengine kwa risasi, wengine wanakufa kwa njaa. Ukiangalia nani anayesababisha? Huyo anayeketi kuijadili Tanzania. Na mimi nadhani wanapoteza tu muda wao bure, kwa sababu kama ni ufalme wanao, wala hawana hata sababu ya kuwa na maamuzi. Wewe unayetoa chakula mpaka uanze kusimanga kwamba sitawapa chakula, si wanyime tu kwa sababu una uwezo wa kuwanyima. Afrika ya leo inasimangwa kwanza kabla ya kuuawa. Yaani mtu anauawa akiwa ameshasimangwa sana. Ndicho wanachokifanya hawa wanaoitwa wazungu.
Kwa hiyo umeamua kuwasema Wazaramo live yani.
Sasa hawana sababu ya kukua na mabaraza wakaketi kuijadili Tanzania. Sababu yake nini? Kwa sababu automatic ni waonevu, automatic ni watu ambao wamechagua ukoloni huo na walionao kwa sababu ya ukubwa, wala wanatujadili sisi kwa lipi? Wanao uhuru wa kuifanya Tanzania isiwepo. Amejitapa juzi kati hapa akasema ana uwezo wa kuifanya Irani kuwa jangwa. Watu wote wakafutika ndani ya saa sijui 28 sijui saa 48. Sasa mtu huyo anawezaje kushindwa kuifuta Tanzania? Waamue, Jumuiya ya Ulaya iamue kama inaitaka Afrika iseme au haitaki. Yote yako kwao. Lakini mwenyekiti, nataka niseme kwa uchache kwamba hayo matamko yao kama ulivyosema mwenyekiti yana nguvu.
Kwa sababu sisi hatuna mahala pa kushika, hatuna cha kutegemea. Tumeazima na tunaazima na tunategemea kila kitu. Kwa hiyo wale tunaowategemea, mwenyekiti, ndio hao ambao leo hii wanatufikisha hapa tulipo, wanatuamulia cha kufanya.
Ndio.
Wewe jaribu kufikiria, wanatutengenezea nani? Wewe unaitwa nani wewe bwana mdogo?
Shebi.
Hivi wewe Shabani, kweli kutoka kuamka kwenda kazini mpaka uamshwe na alarm? Can you think kwamba tuna sijui?
Kwani hujui?
Yaani mzungu anatutengenezea alarm eti ikuamshe uende kulima. Hivi nyinyi mnaelewa ninachokizungumza? Sasa hawa watu wanahangaika na sisi nini? Nini? Na leo eti mtu anakaa anaanza kutaka kupambana na Marekani. Nani aliyepambana na Marekani akashinda? Hata mmoja. Hata mmoja. Nani alipambana na hao wanaoitwa Marekani au mataifa makubwa sijui ya Ulaya? Hawa samaki wadogo kweli walishawahi kutibua bahari nyangumi akaogopa kweli?
Kama nimekusikiliza vizuri Jaji Manyota, yani umepiga huku na ukapiga na huku. Sasa nataka ubaki katika mstari mmoja.
Nilete hapo kwenye mstari. Nitaenda. Mimi si kama gari.
Umepiga huku, yani kwa maana ya kwamba kwa hapa ewa.
Mimi kama gari, wewe nilete, naelekea wapi? Shekilango nitaendesha kweli.
Umepiga huku kwa maana ya kwamba ya wale wenyewe, alafu umekuja hapa kwa maana ya kwamba pia tusikilize, kama nimekuelewa vizuri. Lakini mimi ni msikilizaji mzuri sana.
Wewe, ni kweli. Ndio maana upo hapo.
Sasa hoja ya msingi ambayo inatakiwa kama taifa tubaki nayo, kwa sababu sasa hivi mimi binafsi siwezi kusema Marekani, mimi nazungumzia Tanzania. Kama Tanzania tupite katika mstari gani? Uliniambia kabisa pale awali kwamba najua utaniuliza hilo swali.
Mungu wangu.
Karibu.
Niliomba kwamba Mungu anisaidie kujibu swali hili.
Au ndo bosi anajibu?
Maana nikisema hatuwezi nitakuwa najidogosha na idogosha nchi yangu. Lakini naamini kwamba inawezekana ikawa ni heshima kweli ukawa unakufa ukiwa umesimama kuliko umekaa. Sasa hili tu, maana kufa ni kufa, lakini wanasema nafuu nafuu ufe umesimama kuliko umekaa.
At least.
Sasa tunakufa tufe tumesimama, kwa maana ni lazima tutengeneze mipango inayotuhusu sisi. Ingawa tutaingia kwenye vita nyingine mwenyekiti, lakini ni vizuri kama nchi tukatengeneza mipango inayotuhusu sisi kuhusu afya. Tutengeneze mipango itakayotufanya sisi tujimudu kuhusu chakula. Tutengeneze mipango itakayotufanya tujimudu katika malazi, tujimudu katika elimu. Tufike mahali jogoo watuamshe tukalime, sio alarm. Kama kweli wewe una usingizi sana, fuga jogoo. Mimi najua wewe dogo, wewe uko ndani huko, uko studio 1, wewe bwana mdogo.
Huwezi kuamshwa na kuku wa jirani bwana.
Wewe nani wewe?
Dickson.
Fuga jogoo.
Achana na alarm.
Achana na habari ya alarm. Utengenezee na mzungu alarm ya kukuamsha wewe uje hapa kwenye kipindi asubuhi kweli?
Samahani Jaji. Kwa hoja zako za msingi na kwa ninavyozifuatilia, unahisi tunaweza, kwa sababu ni kama tumepanda, tuna uwezo wa kurudi pia tukarudi kwenye majogoo kama ambavyo nasema
Kabisa. Kwa sababu tunachohitaji sisi kutosheka na tulicho nacho.
kwa kizazi hiki.
Sio mimi, maandiko yanasema tutosheke na kile tulicho nacho. Unajua wakati mwingine leo hii mtu akiwa Dar es Salaam anataka afananishe maendeleo na Washington.
Ya, mbingu na ardhi.
Yaani eti analala tu anaamka akiona kwenye video pale magorofa pale, na yeye anatamani Manzese iwe Paris.
Hussein Mohamed anakuambia kuku wa kisasa wa wiki pia. Wale 5,000 5,000.
Hussein mwambie aniache kidogo.
Ana hoja kwa sababu hata kuku mwenyewe si mmetengenezewa.
Mimi sijazungumzia wa kisasa, au wa kisasa wenyewe ni wa kwao, mimi siwataki.
Wa kienyeji mmoja,
Nimesema wafugwe wa kienyeji.
wa kienyeji mmoja jogoo 30,000, sio?
Tununue.
30, 40 mpaka 50 sasa hivi.
Kwani ndege tunazopanda kwenda kuwapigia magoti kule tunalipa shilingi ngapi? Badala ya kwenda kule kuwapigia magoti watu ambao hawatusikii, tununuliane jogoo. Basi tu wawe wanawika asubuhi tunaondoka.
Kwa hiyo mwenyekiti, ninachokisema na umeniuliza tufanye nini, tujitegemee. Na hiyo ndio ilikuwa dira. Lakini tukijitegemea tunakuwa tumetoka kwenye vita moja. Ni kama vile umeteka mji mmoja, unaanza mapigano ya kuteka mji unaofuata. Kwa nini mwenyekiti? Hawa Mungu anisaidie. Hawa watu hawa weupe hapana. Hawa wazungu hawa wanakuwa na matatizo, hawahitaji Afrika, hawahitaji watu walio mataifa yaliyo chini yaendelee kwa namna yoyote, kwa sababu dhiki ndiyo mtaji. Wewe leo hii Marekani wale wanaotegemea madini adimu yale yanayotoka Kongo, bila vita Kongo ingepataje? Haya madini ambayo wanakuja kuiba huko Afrika wanaenda nayo, wameiba toka zama na wanaendelea kuiba mpaka leo, na kesho watakuwa wanaiba, na kesho kutwa wataendelea kuiba. Marekani haijajengwa kwa ajili ya mali ya Marekani, imejengwa kwa rasilimali za Afrika ambao wao akili zao ni kunyonya. Kwa hiyo hawawezi kukubali mtu achomoe mrija alafu wakose wao namna ya kunyonya, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hizi vita tuzipigane, tutoke katika utegemezi, tuingie katika kujitegemea, ili tuwe na tuanze kuuteka mji wa pili. Mwenyekiti, nataka nikuambie Irani wameweza kufikia hapo walipofikia leo kwa sababu walishinda vita ya nani, waliteka mji wa kwanza wa kuhakikisha kwamba Irani inakuwa na nguvu za kiuchumi, inakuwa na nguvu za kiteknolojia. Ndiyo maana leo wanakwenda kuteka mji wa pili. Marekani sio wa kusalimu amri kwa Irani, lakini Irani ameonyesha mabavu kwamba na mimi nina uwezo, kama tukipigana tupigane kweli. Mimi kivimba kidevu basi we jicho. Ndicho kinachotokea.
Piga nikupige.
Marekani sio mwepesi kusalimu amri vile, lakini amesalimu amri kwa sababu Irani iko kwenye mpango madhubuti wa kuteka mji wa pili wa uhuru, kwamba wawe na uhuru wa kwao. Na umesoma hapo masharti yao walioyaweka kwamba tusiingiliane ingiliane. Haya mambo ya kuja tu kama unakuja kwenye nyumba ndogo yako unaingia tu hata bila hodi, haifai. Hii ni nchi. Sasa nani hapa Afrika anaweza kumwambia Marekani usije kama unakuja kwenye nani, kwenye himaya zako? Wanaingia.
Umekuja kwenye pointi moja nzuri sana. Umezungumza nani hapa Afrika. Kwa maana umeshatoka tena Tanzania. Kwa maana ya kwamba ili Tanzania tuwe na nguvu ya kujimanage, lazima pia tuwe na nguvu ya wenzetu, na hapa tunazungumzia Afrika.
Nimemaliza hiyo, nimekuja huko.
Na hiyo imekuwa changamoto kubwa sana. Tulimuona Gaddafi alianza hatua hizo. Tunafahamu kilichotokea, au nataka nikusimulie? Maana historia najua vizuri sana.
Najua ukinisimulia kitakachotokea nitalia.
Unajua? Basi.
Sasa kama wao wanataka kuwaambia kuwa nani watu kilio, basi simulia.
Sasa ili Kafanabo, Halima Masai, Selemani Idi msimuone mtu mzima analia. Fuatilia historia ya kilichotokea kwa mtu aliyetamani kuiunganisha Afrika kuwa sehemu moja na tukatumia sarafu yetu moja. Ni mifano hai ambayo tunaweza tukasema ndo kama chanzo ama kitu ambacho kilikuwa kinatupeleka kwenye sehemu sahihi, si ndio? Sasa kwa hatua hii ambayo tupo, lakini pia na namna ambavyo dunia inaenda, bara la Afrika, tukitoka sasa Tanzania, bara la Afrika, nini kinatakiwa kufanyika ili tuweze kuwa na umoja ambao tuna uwezo wa kusimama hata kama taifa fulani kutoka bara fulani likisema Tanzania bana, mbona kama hatuelewelewi, tukawakoromea na sisi. Karibu sana.
Mwenyekiti, umeuzungumza umoja ambao hawautaki wazungu. Wazungu hawataki umoja huo. Na ukithubutu kuanza kutengeneza mekanizmu ya kuunganisha watu wawe wamoja, unaingia kwenye matatizo makubwa. Ndio hayo unaoyazungumza ya Libya. Libya alikuwa amethubutu sana kujenga uchumi, akaingia kwenye kuteka mji wa pili wa ukombozi. Ndio hapo alipokwamia, kwamba alikuwa anataka kuendelea kuteka uhuru halisi wa Afrika, Waafrika wawe na uhuru halisi. Lakini nini ambacho kimetokea mwenyekiti? Ni hawa wazungu hawa wanakuwa na watu, yani wanakuwa na wasaliti, wanao hao wakina Yuda hao ndani ya kila taifa.
Wanakuwa upande wao. Kwa hiyo ukithubutu wewe jaribu kufikiria. Wakati Gaddafi, Mungu anisaidie, inakuwaje? Inakuwaje rais ambaye alikuwa anatoa posho kila wiki kwa watu wake, anatoa misaada ya Afrika nzima? Nenda hapa Tanzania, zurula misikiti ya Gaddafi iko kila mahali, angalia miradi kila mahali, nenda Rwanda, nenda Uganda kule. Ametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya Afrika. Ni kama vile unavyoiona Tanzania. Tanzania imetoa fedha nyingi kweli, ukombozi sijui wa hapo sijui Msumbiji. Ukiangalia leo tulipata nini, faida gani tumepata mpaka sasa hivi tuna nini? Wengi tumeenda Afrika Kusini kule tumewajengea mpaka magofu yako pale tunayaona hadi leo. Leo hii ati wa Tanzania wanafukuzwa Afrika Kusini. Yaani sijui unakuwa mpaka unajiuliza hizi juhudi za nini? Lakini ni kwa sababu hawa ambao ni wakoloni, hawa samaki wakubwa hawataki muungano. Hawataki mshirikiane. Sasa nini ambacho tunachoweza kufanya? Tubadili mbinu. Tubadili mbinu kwa sababu tunaamini akisimama mtu mmoja mmoja katika lengo la kuifanya Afrika ya kuwafanya wanyonge wawe na nguvu, hasalimiki. Toka enzi za kina Nyerere wanagombea uhuru. Wamekufa kina Lumumba, wamekufa sijui kina nani, kina Mandela miaka wamefungwa huko, kina kila mahali pametokea matatizo. Kwa nini hawa watu hawataki harakati za kujikomboa? Hawataki. Na wakikuona wanakuandama. Gaddafi amekufa pale anataja jina la Mungu. Hakuna haya mataifa haya mengine ni kama nyumbu. Mwenzenu analiwa mnamwangalia. Yaani wengi kweli kweli nyumbu. Simba anaingia katikati pale anashika mmoja mpaka anaamuua. Wale jamaa wanaangalia tu. Ndivyo ilivyokuwa Afrika. Afrika Gaddafi amekufa, wanaangalia. Umoja wa Afrika upo, sijui mataifa mengine yapo. Sasa hiyo ni tatizo.
Kwani hujui kama nyumbu hali nyama au?
Hata kumpiga pembe unashindwa. Swala hapo sio kula nyama, ni kumtoa yule nani aondoke, awaache huru. Mnamwangalia tu mwenzenu anakamatwa wakati mapembe mnayo.
Na utakuwa na uwezo.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nilikuwa nadhani Afrika ya leo inapaswa itumie mbinu nyingine mbadala. Kwa sababu mbinu za mwanzo zimeshindwa. Leo yote tunarudia, yani sisi kama vile ulivyoota jana na leo unaota vile vile. Watu wanakuja eti Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wewe unaweza kutengeneza Jumuiya ya Afrika Mashariki kubwa kuliko ya Nyerere iliyovunjika. Na unawezaje wewe kwanza? Lakini wale wakubwa walikuwa hawataki jumuiya hizi. Ya nini uje utusumbue baadaye? Wako sasa hivi Kongo pale wanachukua madini wanaondoka. Hamna cha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Leo wakati haya yanatokea, wakati sisi hapa Tanzania tunalia na vikwazo, umewahi kumsikia hata rais mmoja wa Afrika hapa hizi jumuiya za Afrika akitoa tamko kwamba kilichotokea Tanzania hakikuwa na mpango madhubuti isipokuwa ni hali ya kujiteleza, ya kuteleza kisiasa? Tuwakuze hawa wa Tanzania hawa wakuwe katika demokrasia. Nani kasema? Ruto kasema, Museveni kasema, Kagame kasema, kasema huyo nani huyo wa Sudan. Kila mahali watu wako kimya, kila mtu analia kivyake. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuna mwenzenu analiwa, mnaangalia. Sasa mimi nilikuwa nadhani ufike wakati tukubali kwanza moja. Tusiendeleze tu yale ambayo yalishindikana. Jumuiya nyingi zilishindikana zikavunjwa. Miungano mingi ilishindikana ikavunjwa. Hiyo muungano sijui nini, sijui nchi za Afrika, sijui AU na yenyewe ipo ipo. Sasa leo kama chombo kikubwa kabisa cha kimataifa duniani na chenye kipo tu, Rais Maduro anakamatwa. Kipo. Chombo kipo ambacho ndio baraza sijui la usalama sijui la Umoja wa Mataifa. Wanakufa watu pale Lebanon. Huko watu wanakufa kimenuka. Syria mpaka kesho hali ni mbaya. UN wapo. Watu wako kule Libya mpaka leo hapajatulia. UN wapo. Kinachotokea hata ukimuuliza Marekani mwenyewe, wewe ulikwenda kuipiga Irani kule kwa kosa gani walilokukosea wewe? UN wapo. Israel wamekwenda kule kwa ushirikiano na hao wenzao, wamemuua rais wa Iran. Wapo hao UN.
Watu wanakufa njaa hapa Sudani, hapa vita zipo kila siku, wapo UN. UN wapo wakati Somalia watu wanakufa. UN wapo. Na wapo kila mahali ambapo leo kuna mizozo ya kiafya, iko mizozo ya kichakula, iko mizozo kila mahali, lakini UN wapo. Sasa hii mwenyekiti, manake tumefeli katika mbinu. Mimi nadhani ni washauri hawa nani wa Afrika. Tembo hamezwi. Yaani ukitaka kumla tembo ummezi hivi, unaanza Asalamu alaykum.
Ya, tafadhali bwana mzee. Wa alaykum salam. Maoni ni mengi sana. Maoni ni mengi sana. Una cha kuongezea hapo?
Hapana.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Namuona Johnson anasema tuko pamoja kamati kutoka Tabora mjini.
Nani huyo?
Johnson.
Aha, Tabora mjini.
Sio Kahabwa lakini ila hii familia. Anasema tuko pamoja kamati kutoka Tabora mjini. Selemani Idi pamoja sana kamati. Kafanabo anasema tutasubiri uchambuzi wa Manyota aswa pale pa who are you?
Tukusoma maoni mengine.
Naomba tuheshimiane ndugu yangu, naomba tuheshimiane sana. Kafanabo anaandika Dula upepo wa Tanzania.
Tanzania Nyerere kachukua nchi hii asilimia sijui 20 na ngapi sijui ndio wanajua kusoma na kuandika. Wengine wote hawajui. Barua inasomwa na kijana msomi mmoja kijiji kizima. Kijiji hicho miamba tulikuwa sisi. Unajua siri zote za kijiji zote, kwa sababu wale wasomi wakitoka wanaajiriwa da.
Tusaidie kusoma.
Kwa hiyo da kule akituma anamtumia babu yake barua kijijini au baba yake, ndo naitwa mimi kusoma pale.
Kwa siri za kijiji chenu unakijua, unazijua zote.
Najua kwamba nyinyi mmeambiwa wiki fulani mtaletewa hela.
Kwa hiyo unaweza kuwatibu majambazi.
Najua kwamba nyinyi mnagombana, mtoto wenu amewashauri baba na mama acheni ugomvi, nitakuja kuwasuluhisha mwezi ujao. Najua mimi. Kwa sababu wao hawajui kusoma. Mimi ndo nawasomea.
Na unawaambia pale.
Kwamba mimi najua kwa yani mimi najua mwenyekiti Gadimwe anataka sasa hivi kuoa.
Na wenyewe wamekaa familia nzima wanakuangalia hivi.
Anawaandikia wazazi wake, baba na mama, na waombeni ruhusa yenu nioe.
Mimi nishaoa, usinitangulize mzee.
Jina tu, kwani Gadimwe uko peke yako?
Wewe nitakutanguliza, niko mimi peke yangu.
Kwa hiyo mwenyekiti, sisi tulikuwa tunajua siri, lakini Nyerere alipambana akahakikisha Watanzania wa asilimia mpaka 90 wanajua kusoma na kuandika.
Ndio.
Baba na mama yangu walikuwa wanasoma chini ya mwembe. Jioni mmetoka shamba, mkifika pale baba na mama wanaenda chini ya mwembe kwenda kusoma. Elimu hiyo ilikuwa inaitwa ngumbalo. Wanafundishwa wazee, anaenda na mkongojo pale kufundishwa kusoma.
Ndio.
Ndo kazi aliyoifanya Nyerere.
Kwa nini mkongojo lakini?
Sasa mwenyekiti, manake ni kwamba ukombozi, na anapozungumza ujinga, ujinga tumekuwa nao, na ujinga unaenda na wenyewe unaelimika, na uelevu na wenyewe unaelimika zaidi. Kwa hiyo kasi ya ujinga na uelevu vinapishana. Na ndio maana leo sisi hapa tukikaa tunafikiria Chadema, CCM, ACT. Wakati wenzetu kule mijadala ya kuangalia sijui Republican sijui na Democrat ni midogo. Make America Great Again.
Ndio kuna hoja hapo.
Yaani hapo ndio penye hoja. Sio sijui Republican, who's Republican? Wewe unatuletea hapa Chadema, nani Chadema? Tunataka maendeleo hapa. Sisi CCM hatutaki, tunachohitaji maendeleo. CCM gwanda, kama tukitaka magwanda ya kijani tutavaa ya Yanga. Kama hoja ndio hiyo. Kama hoja ni magwanda tutavaa ya mgambo na sisi tuonekane Chadema. Sisi hatutaki magwanda, hatutaki majezi hayo. Sisi tunachohitaji maendeleo.
Kumbe Chadema anavaa kama mgambo au nakutanguliza?
Mimi sijui. Kwa hiyo mimi ninachosema wasituchanganye haya mambo. Wakawa wanatuletea kila siku tunajadili Chadema, tunajadili sijui ACT. Hilo vazi nikiamua hata mimi mwenyewe sinaenda tu hata kwa nani wale wanaopaka marangi yale.
Fundi Michael.
Nawaambia bwana paka hapa blue, paka purple, basi tayari ACT Wazalendo navaa kesho. Kwani lazima wanipe wao? Kwa hiyo mimi ninachosema leo tunaacha vitu vya msingi vya kuzungumzia. Tunakuja kule kule. Akina Mangungo wa Msovelo wapo mpaka leo. Tofauti mwenyekiti, nimesema tunapekua kurasa, lakini kila tunavyopekua ukurasa maandishi ni yale yale. Leo utaambiwa tu kwamba vyama vingi ukoloni ni ule ule. Wewe ukicheki ndani ya vyama vingi ni ukoloni. Utakuja ukipekua ukurasa mwingine unaambiwa mambo ya nani bwana, demokrasia Tudumishe demokrasia. Ukiangalia kwa ndani unasoma ukoloni ule ule.
Mambo leo.
Demokrasia wanaishindwa wao, wanakuja kutuambia sisi. Na kwanza aliyewaambia hao wa Marekani sisi tunataka demokrasia nani? Na mpaka wanakuja kuipitisha kwanza tuitumikie, nani anataka demokrasia?
Wewe hutaki?
Ya nini? Kwani mimi niliwahi kukosa demokrasia? Babangu na mamangu walikuwa hawana demokrasia? Babu, mbona sisi tumelelewa kule, walikuwa hawana demokrasia? Sasa nyinyi mna demokrasia na mnauana kila siku na demokrasia yenu. Sasa kuna demokrasia ya nini kama ukichukua mauaji yanayoendelea sasa hivi Afrika na yale ya enzi za ukoloni? Mimi nimekuambia wapigania uhuru hawajaua watu wengi sana kama wahuni wa sasa wanavyoua. We watu wanaokufa hapo Sudani kwa siku, fuatilia kaka, utaona watu wanafuatwa misituni. Nenda Nigeria pale, watu wamejikusanya kanisani, wanaenda wanachinjwa. Watu hapo Rwanda hapo, watu wameuawa usiku na mchana. Lakini kipindi kile ilikuwa hayo mambo hakuna. Hakukuwa na mauaji ya halaiki namna ile. Kumbe demokrasia tulipekua ukurasa ndani, maandishi ni udikteta ule ule na ukoloni ni ule ule. Kile tulichokimbia tumekikuta ukurasa wa pili. Na kadiri tunavyokwenda kupekua ukurasa wa tatu tutakuta kitu kile kile, kwa sababu wahuni kadiri sisi tunavyopekua ukurasa wanaandika maneno yale yale. Wako sharp kweli kwenye kuandika. Leo ukianza kusema tujitegemee, tujikomboe bana, tujikomboe kila mtu, kusema kweli taifa letu tulifanya kuwa na nguvu. Vijana wasome bure, na yenyewe anaangalia anaona mnapekua ukurasa wa 4, anaandika maneno yale yale. Mkija kusoma mnasoma kitu kile kile. Leo mambo yako wapi? Afrika leo wauliza hao Libya. Sasa hivi Libya watu wanakusanywa, watu 60 wanauzwa kama tetele. Unajua tetele wewe? Mnauzwa hapo.
Wewe unajua tetele?
Njiwa manga. Njiwa manga. Wale wanauzwa. Mnauzwa, mnapelekwa Ulaya huko.
Maoni ni mengi.
Mnasafirishwa humo, wengine wanafia majini. Kesho mwamba tena anakuja anakusanya tena wa Libya kama 60, anaweka tena kwenye kimtumbwi. Wanaondoka wanaelekea Ulaya. Sasa hayo ndio maisha. Mimi nilikuwa nadhani mwenyekiti, kama nilivyosema, ni vema tukaelewana. Marekani leo hata Republican na Democrat hawaendi. Hivi kweli Democrat anaweza kutoka pale leo akawaunga mkono Urusi alafu waje wafanye usaliti ndani ya Marekani? Inawezekana kweli jambo hilo likafanyika? Lakini sisi hapa tuna vyama ambavyo vinaweza vikafadhiliwa na watu kuja kuharibu mambo hapa.
Mboka unamsema
Mimi huko siendi. Leo nimeamua kupumzika.
Sawa.
Kuna watu wanatumika na mataifa ya nje kuharibu ndani, lakini Marekani anaharibu nje. Sisi wakati ule ukiwa unatandikwa kama umeiba nyama, unaambiwa umekosa pa kuiba, mpaka unaiba hapa nyumbani. Yaani baba, yaani ni bora ungeenda kuiba kwa Mama Saidiki kuliko unaiba ndani.
kwamba nje huko
Sasa humu watu hawataki kuiba kwa Mama Sadiki, wanaiba Tanzania hii. Lakini Marekani haibi Marekani ndani ya Marekani. Majizi ya humu yanaiba humu humu.
Nathan.
Yaani haya maviongozi majizi yamo yanaiba Tanzania hii, badala yaende yakaibe Kongo, yalete hapa nchi ijengwe, yanaiba humu humu, yanapeleka kule nje.
Nje.
Sasa unajiuliza tuna sampuli ya watu gani? Na ndio maana nikakwambia mwenyekiti, ukiniuliza tunafanyaje, tamuomba Mungu anisaidie. Ndio hapana muomba Mungu mpaka sasa hivi. Sijui tubadilishe hiki kizazi, tumwambie Mungu awahamishe hawa, wapelekwe hata nyikani, tulete kizazi kingine, tupandikize mbegu upya. Mbona tumeweza kwenye mahindi?
Hiki kilichopo kizazi kipya
tutoe kwenye mahindi, mbona mmeweza? Mnatoa mbegu za kiasili, mnaleta GMO.
Kwa
hiyo na sisi kama tumeshindwa kina Manyota, mtutoe. Mtupeleke hata Alaska. Tukakae huko Alaska, kama tukifa kesho kutwa potelea mbali, lakini Tanzania ibaki na watu ambao wanajielewa.
Kwa hiyo nataka kufanya hawa vijana wafanye kama Sidiko, si ndio?
Ndio tufanye, kwa sababu inafika mahali mwenyekiti unashindwa kujua kwamba tunafanyaje. Okay. Kuna mambo ambayo na nani? Ni kwenda tu kulalamika, tunalalamika. Ukikataliwa na mzungu huyu, unamtafuta mzungu mwingine. Badala ya kumtafuta Mwafrika mwenzio, huyu mzungu huyu akikunyanyasa, unamtafuta tena mzungu mwingine. Yaani unamwamini Kwamba huyu atatusaidia. Wewe tangu lini wewe Simba akamsaidia ya nani?
Salumu Almasi walitaka Tanzania iangamie, Mungu ametunusuru. Smiling Flowers, msaada USA ndio umekuvuruga kiasi hicho. Manyota, mmesahau na kauli zenu za
Amesema.
Amesema.
Muone Utasoma mwenyewe.
Utasoma mwenyewe, tuheshimiane bana.
Na leo naweza nikawapa hata namba zangu leo nitafute, kwa sababu kuna watu wengine wanahangaika.
Tutangulizane bana.
Mimi nipo napatikana, tawapeni leo namba za kwangu. Wewe wa Ulaya kaa tayari, nitasema namba zangu, mje muwe na hoja, kwa sababu mimi nimewaambia mimi ni mtu wa hoja, wewe niletee hoja. Au kina nani wapo wengi wa diaspora kwetu, tunawasiliana na tunabadilishana mawazo mpaka document tunabadilishana. Wanaleta hoja zao, wananiambia kuna hiki na mimi nawaambia kwamba kuna hiki. Sijui umenielewa. Lengo ni kuwa na ufahamu, tujue nini cha kufanya.
Daniel Paul anakuambia bosi anuniwi.
Inawezekana akawa sahihi, lakini bosi mwenyewe ni nani? Bosi ambaye anatumia mali zako alafu anageuka kuwa bosi. Yaani wanakuja wazungu wanachukua mali zenu, alafu ndo bado mnaendelea kuwatukuza.
Jonas Patrick anasema good Muya, huyo dada hapo studio anaweza kuja kutoa posa. Ameandika hivi.
Yupo mwenyewe, si atajibu kama ana uwezekano huo upo. Jimbo kama liko wazi.
Vipi tunakutanguliza sana?
Hapana, hapana, jimbo lina mwenyewe.
Tunaweza tukaitisha uchaguzi mpya. Jimbo si wazi bwana.
Bana. Uchaguzi unaitishwa tu. Zaidi Isa Halima, tungepata ma Halima 1000 kama wewe tungefika mbali sana. Ameandika hivyo Manyota.
Huyo atakuwa ana nani? Nafikiri wanajibizana na Halima Masai.
Anasema hakuna siku umenifurahisha kama leo, bahati mbaya nipo mbali. Ameandika Halima Masai. Manyota umeulizwa, acha kujizungusha. Yuda ni nani ndani ya serikali? Anaitwa Valentina Mutasingwa.
Yuda si wameomba, ni hata Waitara sikaomba yule aliyesema Yuda wa Sasa mbona tena mimi nilishasema nikamuomba speaker nikamaliza.
Kwa anakutanguliza wewe. Uliomba mwongozo.
Juzi kaja Waitara naye karudia mle tulimokuwa kwenye kamati yako tulipojadili siku ile. Si tuliweka azimio hapa mwenyekiti, unakumbuka? Mapema tu tukasema huyu aliyetamka Yuda aitwe, speaker ndo mwenye uwezo wa aende kule ataje huyo Yuda tu ajulikane, kama ataomba radhi, kama kuna nini mambo yaendelee.
Ndio. Waziri mkuu bana amesema sisi hatujauza dhahabu zetu.
Kasema waziri mkuu.
Bunge.
Sasa mimi najua wanapoziweka.
Ha?
Mimi.
Si pale BOT.
Waziri, yani ukitoka
Wewe subiri kwanza, si BOT hapa. Wewe si unapitaga pale kila siku.
Wewe ulishaingia pale wanapoweka dhahabu.
Ndio.
Ukakuta ngapi?
Kwenye lile jengo nimeenda, lakini sio huko.
Jengo lile hata ukiwa unauza nguo si unapita?
Chobingo.
Kwani huwezi kupita ukiwa umeshika nguo unauza?
Ndani. Ndani.
Ndani unaweza kuwa uliingia nani?
Kwenye nani ukumbi wa nani wa waandishi wa habari.
Huko. Moja kwa moja na mnaelekezwa kwa mishale, pita kushoto. Yaani sio zulule zulule tu tukuone huko gorofa ya 6 hata hujulikani umepata nini. Sasa kama akasema waziri mkuu, mimi nitakuwa na nani gani? Kasema waziri mkuu yeye.
Umwamini? Umwamini?
Waziri mkuu? Sasa yeye ndo anapakua chakula. Akisema kimeisha mimi nitasema kipo.
Kwa hiyo
Hazijauzwa.
kozi.
Kwani anayesema zimeuzwa kwanza atuonyeshe aliyezinunua na zimeuzwa ngapi? Alafu zimebakia ngapi? Shilingi ngapi? Unaona kazi ilivyokuwa ngumu. Unaenda mahakamani utatoboa hapo. Maana wewe ukiendelea tu kung'ang'ania, wameuza, njoo huku. Maana watu wanakuaga hivyo. Wanasema zimeuzwa, wananadi zimeuzwa, lakini hao hao watu kesho asubuhi wakikamatwa kwamba hebu njoo. Wewe umesema dhahabu zimeuzwa, njoo huku uiambie mahakama ndio inao nani inayojua. Hebu ieleze mahakama zimeuzwa hizo dhahabu ngapi?
Wapi?
Kwa shilingi ngapi? Zimeuzwa wapi mzee wetu? Unabaki unajua hii kesi za mchongo unafungwa. Sasa mimi siwezi kwenda kule. Kasema waziri mkuu. Unajua ukitoka rais, makamu wa rais, unapata na ndio wale ndio wako pale wana dhahabu zile wanaziona. Yaani rais akiamua sasa hivi anampigia simu yule gavana, anamwambia nakuja kucheki hizo dhahabu hapo fast. Ile siku hizi vijana wasemi fata, wanasema chapu. Ukisikia vijana wanasema hiyo chapu. Yaani chapu tukaishapika pale. Sasa yule anayezitunza kasema zipo. Sasa mimi nitasema hazipo.
Mbona unanitanguliza mzee? Una hoja unazitengeneza hivi, zinakuja hapo zinaondoka. Au nikuache?
We zilete. Zile nitakazokwepa nitazikwepa.
King Kong leo yupo bana.
King Kong?
Yupo. Anasema Mayuda wapo wengi sana Tanzania, huwezi kuwahesabu.
Kabisa.
Ameandika hivyo. Hashimu Abubakar anasema Magufuli alisema tumemaliza uchaguzi, tujenge nchi. Wanasiasa hawakumuelewa. Huwezi kuleta maendeleo kila siku CCM, Chadema, wakati maji, shule, barabara, kilimo na kadhalika bado. Hashimu Abubakar ameandika
hawezi kuleta
maendeleo wakati kila siku wewe ni
Yaani yeye akae tu anajua. Yaani mbio za uelevu na ujinga zinapishana sana. Yaani kadiri uelevu, yaani ujinga unavyosogelea uelevu, uelevu unakimbia mara 5 yake au mara 6. Kwa hiyo kila siku unakuwa mjinga tu kwenye uelevu unaoendelea. Yaani maendeleo ya ujinga na maendeleo ya uelevu vinapishana. Na ndio maana leo hii nini kimetokea? Mmefanya madarasa mawili ya hitimu kwa mwaka mmoja. Nyinyi hao.
Usinitangulize mzee wangu ujue.
Wewe na wenzako nawa. Na wewe jamaa kaingia mwenye shati jeupe.
Nani Shebi?
Wale wale. Kwa sababu ni kizazi ambacho mnaunganisha vitu kwa kutaka kukimbizana na uelevu, eti mnakwepa ujinga. Sasa utakuja kujikuta wakati wewe unaanza kusomesha watu VETA, wenzio wanasomesha anga za juu. Unaona tofauti iliyopo? Sasa utajikuta wewe unasoma VETA ukachonge mbao ambazo mbao zenyewe mnazimaliza huko na Nkulukulu, alafu wenzako wanawaza kwenda kuishi mwezini. Hivi kweli huwezi ukaona tofauti kubwa hapo?
Tuna ugeni kutoka Tanlink. Karibu sana ndugu yangu.
Bwana, mimi naomba niondoke. Mwenyekiti, nipe ruhusa yako tu nipishe waheshimiwa wa Tanlink, kwa sababu hawa jamaa wakiona watu nimepiga kiaskofu kwa ajili ya watu kama wa Tanlink.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tanlink sisi ndio wanaotuwezesha.
Watu mjini bana.
Kwa hiyo wakiona nani alisema nimevalia sijui akasema maneno yaendane na mavazi yangu. Hawa ni Tanlink. Tunanenepa.
Ndio.
Sasa Halima Masai lazima ujue hawa ndio wadhamini wetu hawa Tanlink.
Ndio.
Tukija hapa tunafanya maswala na wao wakija Na itifaki.
Itifaki zingatiwe.
Kwa hiyo mimi napisha waje waheshimiwa ambao wananifanya niwepo mjini.
Ndio.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kamati inaendelea. Maoni ni mengi sana, nimeona wadau wangu wengi sana. Mohamed Said, Salumu Almasi, Halima Masai, namuona Hashim Abubakari, Jonas Patrick, namuona Zaidi Isa, Hussein Mohamed Jama, Valentina Mutasingwa, Matungiro, Thomas Ezekiel, namuona Johnson, namuona Halima, namuona Isaya Sambo, namuona Zaidi Isa na wengine wengi ambao mmeacha maoni yenu. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kuendelea kuacha maoni yenu. Maoni yenu yana
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.